Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Ni huku kwa kupitia.
Hongera sana kwa kupendeza GIGY Money.
Kushoto mzee John.
Umependeza sana. Hapo pia unaweza ukapata picha kidogo.
Kuna wapiga picha mwenyewe.
Kuna mpiga picha.
Haya, njoo tupige picha Maya.
Tazama vizuri.
Piga picha.
Ngoja mkono wake. Ngoja mkono wake.
Piga picha hapo.
Mwanangu hajazoea mambo ya fresh. Very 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 confused.
Leo tu, leo tu.
Smile.
Cheka. Cheka kamera jamani, Maya, mbona hivyo mimi nakujua. Haya, wewe cheza wewe.
Wewe umependeza.
Ndio. Nakubali.
Wenzetu ndani.
Ehe.
GIGY, umependeza sana. Mambo mzima. Adhabu imeisha, eh?
Yep.
Ushapewa official letter kwamba tayari unaruhusiwa kuendelea shughuli zako za kimuziki.
Yes, actually. Actually na Krish. Kwa hiyo ashaikualikwa before afu kutokea kwa leo nimesema ni mtoto hata anaelewa. Unaelewa hivi vitu gani mimi?
Mike nyingi. Sawa. Tunafahamu kuna athari nyingi na mara nyingi ulikuwa ukiongea kuhusiana na namna ambavyo unateseka, japo issue ya hela ndio ilikuwa kubwa. Kuna athari nyingine zote ambazo ulikuwa unazipitia kipindi ambapo ulikuwa umefungiwa?
Yeah, lakini tuseme tunamshukuru Mungu na naweza kuchukua nafasi kuishukuru serikali yangu kwa ujumla. Sababu nimejifunza na sitegemei kama itatokea tena, au kila mtu anajifunza na anakuwa. Trust me, I'm big than anyone now.
Sawa.
Nimepitia vacation, I was on vacation guys, like vacation ngumu fulani.
Ulikuwa wapi?
Yani kama ushaikuwa tayari close afu ukarudishwa nyuma sasa ukaanza upya tena. Kwa hiyo inabidi hata wewe sasa hivi usijisahau, maisha ni yako. Kuna kufa, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kufulia, kuna kulala maskini kuamka tajiri. So mimi nimelala Masaki, nimeamkia huko. Kwa hiyo it was a part of life and I grew through it. I'm glad that mwanangu nywele zimekuwa. Oyo, piga kelele wewe.
Kipindi hicho pia ulikuwa unafanya vizuri Kenya kwa sababu kulikuwa kuna vitu vinaendelea kwa upande wa Kenya, ulikuwa unafanya vizuri. Kibongo bongo ulikuwa uendi, lakini Kenya kule trending zilikuwa zinaendelea sana.
Wakenya wananipenda. Kenya is my second home. Like wananikubali. Yani ndio hivyo kidogo, yani kuna hata kaugali kalitokaga huko kwa kipindi fulani. So na connection yetu tunaona sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweka iko poa. Kenya Tanzania we are one. So kunipenda ni kama ila ndugu zangu mimi mnipende, maana kila siku wewe wangu jamani, sio kama natembea gauchi mtoto na maisha mengine. Nachokuonyesha sicho nilicho nacho mimi au ninavyoishi mimi. So you need to put your negativity away from me cause sizisikilizi moja, alafu sitokaa nitazisikiliza kwa sababu nilifungiwa na BASATA. So you believe I'm a worse person ever. No dear, you might be the one, you might be worse than me. It was just a close, lakini kuna I will repeat this, I'm good person. So yo, yani my connection with God, it doesn't involve church. So I'm daughter of God, like Mama Myra, like thank you guys. The comment was too much, was pain, was tough, but I passed.
Na kuna baadhi ya vitu utakuwa unapunguza sasa, tunategemea sio ile GIGY wa kujiachia kwa sababu watu wanakupenda GIGY.
Yeah, lazima upunguze. Ila sio yani ndo eti nitabadilika. Yani I will say this, if I change, that's no GIGY Money anymore. People need to understand this. Kubadilika, it doesn't mean you have to be someone else. Siwezi kumvaa mtu mwingine sasa hivi. Nataka niwaje? Nikacheze ngoma? No, I'll be, but nitaweka ubora na uimara wa kazi yangu, au nitabadilisha, nitatoa yale ambayo hayahitajiki, nitaongeza ubunifu because I was on creativity. I didn't think someone would think I'm naked. I was on my Designing nini? So hata sasa hivi nimejidesign mimi na mwanangu ni unyama.
Sawa.
Kwa hata ile ni design ni moja itakuwa tu rangi ya nguo. Kwa lakini kila mtu na akili yake, kila mtu nadhania na kuja matokeo chanya wasi ni moja ya sanaa yako.
Sawa, leo umeposti kabla hujaja hapa kuhusiana na watu wamekuzushia kifo hivi, yani taarifa fulani ya tangazo hivi.
Yep. Na. Naona alikuwa anajaribu sasa, nimekuja nikupigia simu baada ambayo mtoto ajaribu kutangaza app yake, utakujaga mfungwe. Watu tuna hasira, tumekaa miezi 6 nyumbani. Unakuja tu unanitumia afu unanitumia kwa kifo. That thing pains me, that's why nimepost. So target yake imefanikiwa, ila watch me, this gig is not the same gig you know. Yani this gig na hasira, sio hasira ya wewe, sio kukutukana, sio ya nini, na hasira na maisha. I need suckers. Huyu kesho ataniuliza mama yuko na mic 8 pale za nini? You're someone, so what did you have? So my dear girls, boys, like change the topic. The yesterday gigi, I'm not the same. Mm-mm.
Sawa, sasa hivi ingine tutegemee shows zitaendelea. Umesema hiyo tarehe ngapi ya unakuja na kuna show vipi?
My love.
Kwa sababu kuna Nandy Festival, kuna nyingine nyingi.
Ah, umesema kuna show nini?
Nandy Festival.
Mimi nashuka kwanza mpaka nisikia uzito. Eh, ipo Nandy Festival. Unajua kitu kama kile kikubwa. Maila subiri. Simama pale subiri, shikia simu na kuwekea game. Interview hizi mwanangu hajazoea mtaniua. Na hapa nakaa nusu saa tu tunaondoka. Wewe mpaka naenda M-Pesa baada ya game nyinyi kulea. Sikiliza. Ukiongelea show zipo nyingi na nimemiss stage actually. I won't choose who is who. Mi sijai kuwa kwenye any management. I always say that. Na kama issue ni mtonyo, mi nafanya lolote. Ila kuhusu Nandy Festival tutazungumza video. Inabidi tuzungumze mimi na Nandy.
Bado
Like, I don't know.
Hata kama inakuja hela, lakini bado kuna vitu vikae sawa.
I don't know.
Kwani mna shida? Mna kinyongo? Mna lolote ambalo
No. Like, unajua ukiangalia kwenye maisha lazima mugombane muwe imara, lazima mutaabike muwe strong. Yes. Kukojoa mama, mnafanyaje hapo? Sina ujanja kwa elini.
Basi sawa. Ngoja tungoje Maira. Maira, bye.
Asante sana mwanangu.
Juu mpaka chini. Kumbuka kama kumbuka.
Kumbuka mwenyewe.
Nani kahusika katika mavazi ya leo kumbuka?
Mnanichokonoa, unajua mtasema kusikia hapo. Tabu ka design Tabu Mtingita.
Njoo basi hatujamaliza.
Sema lini kumbuka?
Kumbuka.
Tabu Mtingita. Ka design Tabu Mtingita by the way.
Piga hata story mbili tatu kwanza kumbuka tukiingia ndani.
Sina story, sina story damu yangu.
Story zipo.
Safari kwanza ya Oman iko vipi?
Sina, iko good. Safari ya Oman iko good.
Tumekaa muda gani Oman? Tumekaa muda gani Oman?
Siku 14.
Watu wanauliza kumbuka sasa hivi anasafiri sana. Shida ni nini ama madili yamekuwa mengi?
Hamna tu kusafiri siku nauli yako tu. Kwani nauli yako si ndio kufanya uweze kusafiri?
So nice, so nice. Miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuuliza back in the day kulikuwa kuna story ya Baba Levo kwa kuzungumza.
Ndio nilikuwa najua ndio hicho mlikuwa mnazungumza eh.
Ili zile kauli ulizisikia. Neno lolote likumbuka la kuongea pengine.
Da, I say. Yaani mimi nilikuwa kitu ambacho nilikuwa najua cha kwanza mtakiuliza ni hicho.
Kumbuka tuangalie basi kutoka kwa Oman.
Ila by the way nyinyi mnamjua Kumbuka eh? Kwa mnamjua Kumbuka, Kumbuka ni mtu ambaye yuko ana ambaye hawezi kupandishwa kwa tempa za hapa na pale. Kwa hiyo sihitaji japo na majibu yote, ila leo sio siku rasmi ya kujibu kwa sababu ninaamini sio siku rasmi ya kujibu. Mimi nitawaiteni kwa muda wangu, waandishi wa habari, tutapiga story, tutazungumza, tutaenjoy majibu yenu, maswali yenu mtafanya nini? Mtayapata, sio leo.
Pengine
Sio shughuli yangu, leo shughuli ya Irene Uwoya na Krish. Sawa eh?
tunafahamu.
Maana kuna watu wamezoea kwenye mashughuli yao wenzao kuja kutrend wao. Mimi sija kutrend kwa sababu maisha yangu hata kipiga chafi na trend.
Usituambie.
Nakwambia, kwa hiyo sina swali la kuhusiana na huyo uliomuuliza yoyote. Yaani naomba tu kwamba by the way niambie, mimi nitaalika waandishi wa habari na press yangu soon, nitawaambieni lini wapi na wapi, tutakutana, tutaongea. Chochote mnachokuniuliza mtaniuliza huko, sio hapa. Hii ni shughuli ya Krish na mama yake. Hatutaki kutrend kupitia sisi wengine. Mimi siko hivyo, mimi sitafutagi kike.
But by the way shughuli leo umeionaje kwanza?
Iko good. Iko nzuri.
Mtoto Krish unamwonaje kapendeza vitu kama hivyo amepiga hatua.
Iko sawa, iko sawa. Bahati nzuri nilikuwa tangu kanisani, kwa hiyo iko sawa.
Kuna mabadiliko gani ambayo umeyaona kidogo yameongezeka?
Hamna shughuli zile zile tu, kwa kikubwa zaidi kwamba umejipanga. Sio unajua Irene hana kazi mbovu eh.
Hana kazi mbovu.
Alafu star ambaye hana umaoma, hana UTI hapa na pale.
Kwa hiyo kuna wengine wanatia hapa na pale.
Wengi sana, watu wengi wana fake sana. Wewe usiweze kucheza na Irene Uwoya by the way. Bro, wewe mwenyewe ujiangalie macho yako. Wewe hapo ulipo hapo unapua kaji la kilo 1 kwenye mzani. Sawa? Unashindana na Irene Uwoya? Wewe Irene unamweza wapi? Kwa chochote kipi?
Kwa hiyo sio mtu kushindanisha na Irene Uwoya. Irene akisema jambo lake ndio maana akaitwa jini. Akisema jambo lake mji mzima unafanya titi titi titi. Na ndio star ambaye alibaki peke yake ambaye hana omaoma. Wengine wote wamebaki na mafindo findo. Wengine wamejidelete, wengine wamejidownload.
Kumbuka kuna watu ambao wamedisi Irene Uwoya kuonekana kanisani leo na sio kawaida yake.
Kwani yeye aje kusali? Mnataka kila mtu akupostieni? Ah, nendeni zenu kwa maisha ya Insta. Nini? Amkae mkasema na nafsi zenu. Amkae mkasema na nafsi zenu na shape zenu, amsemi na shape zenu kama visado vya viazi batata, amsemi navyo. Mkaje kumsema Irene Uwoya kwenda kanisani. Kwani hamjui Mungu? Yeye sikapokea komunio yeye. Si Mkristo. Shida nini? Wewe uje kwenda kanisani? Naongea wewe mwenye kiduku kama vile Sholwe, uje kwenda kanisani?
Watu wamedisi na vazi tena. Vazi alilovalia leo.
La nini sasa? Sikavaa suti. Kanisani kile mwenye suti.
Suruali sibane vile.
Ili weje? Ili weje? Unamwangalia maumbile yake, unamwangalia dini nasemaje? Ili weje? Acha bwana habari zenu udananda. Mimi sipendi waandishi habari hususan udananda. Sipendi.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimshauri Irene Uwoya jinsi ya kumlea mtoto wake. Hawa watu wao unazungumziaje?
Wao watoto wao wanakula mlo mzuri. Nakuuliza wewe mwanao anakula mlo mzuri ukamilika? Asubuhi, mchana, jioni anakula. Si mwanao anakuwa vituo wewe. Baada ya kushika boma ndio kushika Karume, sio mwanao? Baada ya kula saa 7 kula saa 10, sio mwanao? Watanzania tuna historia moja. Kila mmoja anajua uchungu. Alomnya Krish ni Irene, sio mtu mwingine. Yeye ndio anajua madhaifu, mapungufu ya mtoto wake na anavomlea. Sisi wengine tubaki tu ku swipe picha.
Okay.
Sawa eh? Mumwachie mzazi kama mzazi aendelee maisha yake na mtoto wake. Sio kitu kingine.
Okay. Nimeona kuna mtu anakuambia unajichubua, Baba Levo anasema unajichubua.
Natamani kukujibu sana na majibu yote.
Basi lolote, neno moja tu nakumbukia.
Naona kamera jamani, kamera mnanipenda eh. Kamera na hisi kitoa neno lita trend lita trend la taifa eh. Alafu mjue kama nina nyota eh.
Mpe ujumbe Baba Levo.
Mjue kama nina nyota eh. Mmenifuata eh, sijawafuata eh.
Ndio.
Mnajua eh, nina nyota eh. Bila mimi hamwezi kupata asubuhi viewers, hamwezi kupata watu wakasubscribe, sawa eh. Mmejua kama mna nyota eh. Ila bado tulieni. Tulieni kwanza.
Neno moja kwa Baba Levo. Neno moja kwa Baba Levo.
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Nimekuambia hivi tulieni. Si nimwambia nitawaita mimi mwenyewe. Nina majibu ya kumjibu kama vile daftari la msomi. Na kaunta buku.
Kuna watu wanasema kwamba unaogopa, kwa nini unashindwa kumjibu wakati Baba Levo yeye anaongea?
Kuna kaburi la mjinga. Nakuuliza tangu usikie Kinondoni, Sinza, makaburi ya Mburahati, kuna kaburi la mjinga? Nakuuliza Vida, kuna kaburi la mjinga? Basi you know, tulia.
Wewe kumbuka, nafahamu unasimamia shughuli nyingi sana na ni maarufu, ni MC.
Amekutunga
Kwa shughuli ya leo unahisi kwamba Irene amepoteza kiasi gani cha pesa?
Nyingi sana. Mimi sio mtu wa kufeki wa kumzungumzia mtu ambaye shilingi ngapi, yeye ndo anajua, ila sisi tumekuja kula tunywe tuondoke.
Kukadiria labda.
Maana mchango hakuna, kuna nini kwamba shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, kuna nini?
Watu wanauliza Irene anapata wapi jeuri, kwa sababu kwenye movie hatumuoni kwenye tamthilia.
Msicheze na maisha ya Irene nyinyi. Mnafikiri kama wale wenu walipo 250,000 kwenye scene.
Kina nani hao?
Unawajua. Alafu wewe mwenye kifua kama Bouncer Club wewe. Wewe. Sawa, kaa mbali na mimi. Sawa. Mimi ndo
Bwana Kumbuka, tunashukuru bwana.
Kumbuka shemeji yuko wapi? Kumbuka shemeji yuko wapi? Uko peke yako?
shemeji wa nini?
Wife material.
Wa nini labda?
Tumuone kidogo.
kwenye red carpet lazima upite naye.
Ili weje?
Maana ex wako Masha anatamba kwamba hajakufit.
Wewe bwana wako yuko wapi au mke wako yuko wapi?
Unaongea na huyu kumbe.
Maana mimi naweza kuchafunia ile hayo dakika 2. Maana mtu ni mmoja pia kidogo form 6. Wewe demu wako yuko wapi?
Mimi nipo kazini.
Na mimi niko kazini by the way.
Kumbuka kuna za chini chini zinazosemekana kwamba mama anataka akuteue sehemu fulani uwe msemaji wa CCM au sijui nilizisikia hizo. Una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Subiria mpaka ataposema. Ulisikia? Una uthibitisho. Subiria.
Kumbuka nimeona jina jipya ambalo umetungwa, wanakuita Chuchunge, Baba Levo anakuita Chuchunge.
Kaeni mkao wa kula. Haina shida. Kwani wewe samaki sato uko wapi?
Wewe Chuchunge.
Bwana fresh sana Dr.
Bwana tunashukuru kwa muda wako.
Kumbuka.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.